Nchi ya Ukraine imesema mapigano yameingia katika hatua kali mashariki mwa nchi hiyo, huku majeshi ya Russia yakiwania kusonga mbele zaidi. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar ameeleza kuwa majeshi ya Russia yanasonga mbele kwa nguvu kutoka kila upande na ameziomba nchi za magharibi zisaidie nchi hiyo kukabiliana na mashambulio makali ya majeshi ya Russia. Naibu waziri huyo amesema hali ni ngumu kwenye jimbo la Donbas lililopo mashariki. Kwa mara nyingine Ukraine imewaomba washirika wake wa magharibi waipatie nchi hiyo silaha nzito. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Russia isiruhusiwe kushinda vita vya nchini Ukraine. Scholz amesema hayo alipohutubia kwenye kongamano la uchumi wa dunia kwenye mji wa Davos nchini Uswisi. Kansela wa Ujerumani aliwaambia wajumbe kwenye kongamano hilo kuwa Rais wa Russia Putin ameshindwa kuyafikia malengo yake nchini Ukraine. Na Rais wa Ukraine Zelensky amesema mashambulio makali ya Russia katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine yanaonyesha sera ya wazi ya mauaji halaiki. Mashambulizi ya sasa ya wavamizi huko Donbas yanaweza kufanya eneo hilo kutokuwa na watu, amesema Zelensky. Wanataka kuzichoma Popasna, Bakhmut, Lyman na Severodonetsk kuwa majivu, amesema Zelensky. Katika miji iliyo karibu na mpaka wa Russia kama Donetsk na Luhansk, vikosi vya Russia vinakusanya kila mtu wawezavyo ili kujaza mahali pa wale waliouawa na kujeruhiwa katika uvamizi, alisema Zelensky. Yote haya ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kwa watu wetu na mauaji ya halaiki ya raia. Ni sera ya wazi ya mauaji ya halaiki inayofuatiliwa na Russia. Zelensky alisema kuweka shinikizo kwa Russia kiuhalisia ni swala la kuokoa maisha, na kwamba kila kucheleweshwa, mzozo au pendekezo la kuituliza Russia ni kusababisha wa Ukraine wapya kuuawa na vitisho vipya kwa kila mtu katika bara zima.